Asante, karibu Your Excellency.
Bado tuko kanisani, tuketi. I repeat, you dare not stand in church for a human being. Lakini Mungu atatusamehe. Our brother Pastor George Odhiambo na waumini wa kanisa hili la Missionaries of Hope, leaders ambao tumeandamana, our media who actually have made this congregation very big, because I'm told we are live on Citizen TV. That means hapa tuna wengine wa Kenya kila mahali ambao wako pamoja nasi. Kwa hivyo asante kwa makaribisho yako na mahubiri ya leo. Mengine hayo katika mahubiri yako tulipata hali tatanishi kidogo. Karibu nijiondoe nitoke nje polepole. Tumekuwa hapa nadhani mara nne. Na tukija, I'll be honest with you, Pastor George, some of the friends accompanying me walisema, ai, na hii kanisa Pastor George mara nne. Ngoja tuende tuangalie kama hakuna mlango. Overcharge. Oh, wamekuja oversight. Kwa hivyo hapo wanafanyiwa oversighting. Wanaangalia, wanaweka tick, wameona choir and I tell you the praise and worship team iko tiki kubwa sana. Ile watoto walikuwa wanafanya their thing there. There's a wonderful young lady. Yule mtoto yule, hebu kuja tafadhali. She's a wonderful player. And she's very busy raising the next church. God bless you. God bless you. God bless you. All right? We oversighting inaendelea, sio? Mahubiri nayo ndio hayo. Hiyo katika oversight yenu tutazungumza tukitoka hapa. Akaja ndugu yetu Gaucho akazungumza, the president of Gata. Ghetto, not Gata, sorry, Ghetto. I beg your pardon. How dare I say that? President wa Ghetto. And I agree with you, you have to be independent. And I think one thing we have taught our people, even from Azimio la Umoja One Kenya, is to be democratic and to listen to contrary opinion, even if you may not like it. Kwa hivyo vile huyu kijana amejitolea, jameni, kama kuna mtu katika Azimio la Umoja One Kenya ambaye anashuku commitment ya Gaucho, huyo sio mtu wa Azimio. Haiwezekani. Hawezi kuwa mtu wa Azimio. Kwa hivyo take it from me, I will raise that matter at the next summit. The next summit meeting. Including kuuliza Uhuru kwa wapi lunch. Umemwekea Gaucho shida. So that is work that we shall do gladly. But we are in church today. Therefore, we are in church. Let us not forget we are before the presence of the Most High God. I've been looking at the book of Joshua msimu huu, and it's amazing. Kumbukeni, it was Joshua and Caleb ambao Mungu kupitia Musa aliambia Moses, kwendeni mukafanye inspection. Unajua kumbe huyu Goliath ambao alikuwa anaongea juu yake, huyu Goliath was actually from pastors, you can correct me, but I've been looking at this issue. Walipoenda kule wakarudisha report mbaya wengine, ijapokuwa Caleb na Joshua. Wale wengine wanasema, jamaa, tumeona watu kule warefu, we look like grasshoppers. There's a community called Anak, and I think Anak. That is the community, Anak. Walikuwa warefu sana. But ilifika mahali when they eventually crossed the River Jordan, remember the tribe of Reuben and the tribe of Gad and the half tribe of Manasseh. Wakasema, I think walikuwa Wamasai wa area hiyo. Wanasema tumeona malisho mazuri sana east of the River Jordan. Wakakaa kule. But wakasema hata hivyo kina mama na watoto ndio watabaki.
Lakini wao lazima waandamane na watoto wa Israeli wavuke mto ng'ambo ile mpaka wa claim the promised land, nchi ya maagizo, promised land. Na wakaenda wakafanya hiyo kazi. Ikafika mahali Caleb akaona, hey, now because it's now Joshua in charge. Caleb akamwambia Joshua and the team, mtoto wa Nun, "Give me this mountain." Na hiyo mountain ilikuwa inamilikiwa na wale warefu wale. They never were able to stand against Caleb. This is factual. This is deeply spiritual. At the end of Joshua 21 today, Joshua akagawa nchi, the promised land. Wengine Naphtali, Zebulun, the 12 tribes, the 12 tribes of Israel. Therefore, Kijana Gaucho, our young brother, other tribes also matter. OTA. All the 12 tribes of Israel. All the 12 tribes of Israel wakagawa by lot. Wengine walikuwa wanachukua hiyo, wanachukua hapa, wanaenda kule, wanachukua. At the end of it, I wanted to, let me look at the Bible there, at Joshua 21. The very amazing words of Joshua 21. Joshua 21, or let me just look at that briefly. Amazing, amazing. These are the words. All came to pass. Yani ahadi yote, the promise was fulfilled. Mungu hakuwa na deni na wana wa Israeli. All of what he promised came to pass. If you were to find application kwa nchi yetu hii ya Kenya, everything that God has promised will come to pass. We will have this country detribalized. We will have this country standing together. Wasomi wa Biblia do not look, God has not mentioned the name Kenya anywhere in the Bible. It is land beyond. Sometimes you wonder, and there majina ya nchi zingine imetajwa waziwazi kama nchi Libya, Cyprus, mahali mimi nilienda kufanya postgraduate work, amazing place. I used to think is the center of the world. Missionaries journeys za Mtume Paulo, they went through there. Hata akakutana na mchawi mmoja mji unaitwa Paphos, akambandika akawa haoni chini. I've been to Paphos and the name Cyprus is mentioned. Ethiopia. Ethiopia is a wonderful nation. This is why the country of Ethiopia has never been colonized. Jiulizeni kwa nini? No, those mkoloni, I think Mussolini from Italy and other walijaribu jaribu, but Ethiopia has never been colonized. Kenya was never mentioned. We became a nation after independence, a conglomerate of tribes. Now, 42 of them, going to 43, became a nation. So we have to learn to live together. That is Kenya. But it's a wonderful land of promise. Kumbukeni, the Levites, one of the tribes, which is really ukoo wa Aaron. You know, when Moses climbed Mount Sinai, I can tell you God has enabled me to climb Mount Sinai. Unaanza safari mapema by about midnight, you're climbing. By saa 12, you see sunrise. When Moses was given the 10 Commandments, it's an exciting experience. But I know we can't all go to climb Mount Sinai. Now, Aaron si alibaki pale chini. Akaja Musa akapata wamefanya wooden carvings, miungu fulani, miundo, they are tired. Yani, I think those people are very much like Kenyans. Very little patience. Alafu kuna mambo we ulipotea.
Mungu alikasirika. That's why partly 40 years in the wilderness, and none of those people ambao walicross the Red Sea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akawafanya wazunguke. And if you look at the history, I mean the geography of the Middle East is not a very big place. Walizungushwa 40 years mpaka basi hata Musa mwenyewe akakasirikia Mungu. Sema, what do you want me to do? Hawa watu wanakufa, wanakufa, there is no water to drink. Akaambiwa, you see that stone? Akapiga, akakasirika. Mungu hakumruhusu afike the promised land. But Joshua, son of Nun, Mungu akamjalia akafika kule. Look at where we are. You may find, because the word of God is true, from Genesis to Revelation, make no mistake, and is not above any human being. Therefore, our best thing is kunyenyekea and to know that God will make everything beautiful in his own time. Right now, the 42 tribes, juzi Wanubi wamekuja wameniona, the Nubians, and we know the history of the Nubians from the neighboring country of Sudan, South Sudan, and even North Sudan. They also want recognition kama jamii ya Pemba, who came from Mozambique. Yet God is continuing to mold this nation as one. And therefore we better learn to live as one. And although we recognize the tribes are there, yes, but we must decide to live as one. This is why tunakasirika na Mungu atujalie, atusamee makosa haya kukasirika. Kuna hasira ingine allowable. Kama ile Yesu alienda kwa temple akakuta watu wanafanya trading. Achukua musalisa. Unajua musalisa? Ilikuwa ile inaitwa nyaunyo. Alichukua nyaunyo and they had to leave. When somebody stands up and says, painstakingly putting this nation together, then you begin to say the nation is not a nation, it's a company. A company. And you have to buy your shares. This is why Wakenya wanasema no, no, hatutakubali. Hiyo hatutakubali. It is one of the items ambayo tunakusanya sahihi kusema hatuwezi kukubali kuwa kampuni. Sisi ni makabila mengi na tena makabila yote yanaitwa Kenya. Kama mna insist kwamba Kenya ni kampuni, basi kila mtu achukue hisa zake. Si ndio? And I pray to God it will never happen. But leaders have to listen. And leaders have to know nobody is indispensable. We are all subject to the authority of God. And so, mimi nilishukuru sana police wa Machakos. Hey, they did exactly what they're supposed to do. Na maandamano. Because kila wakati ni police ndio wanaleta dhuluma. Ukitupa tear gas na wananchi wamekuwa werevu. I think we must have some of the people there, the policemen, wanatupatia zingine usiku. Umeona inatupwa. Ukiwa korofi, ukileta ukorofi wanakutupia. As if, by the way, our policemen are also struggling. Wako na watoto shule, wanalala njaa, mshahara duni, and it pains them to do what they have to do, obeying commands. Lakini I want to tell some of them, kuna wengine wanaweza kupatiwa wrong unconstitutional command na unaweza ukakataa. I'm not saying uanze kubishana na county commander wako wa polisi, lakini wewe ufikiria ni mwananchi, uko na watoto, usiumize jamii wa Kenya wako, na unajua katiba inakupa uwezo kuwa an independent, a national police service, not a force. We even changed the name from police force to police service because mtumishi wa kila mtu. Kwa hivyo hii tabia ya kila wakati tear gas, karibu waumize Raila this time. Mimi pale Mathare karibu nimalizwe pale Mathare, ama gari mawili, moja inatoka pande hii pande hii. Pastors, you need to pray. And I want to call on the church. Please stand in the gap.
We used to talk of the remnant. Now every person who prays, and you have the Spirit of the living God in you. Surely the Holy Spirit will tell you this is wrong. Stand up even if you were bribed yesterday. Stand up for the truth. Redeem the image of the church. Redeem the image of the church. I say those words with concern, and I know we are all in the same boat. Na kwa hivyo Wakenya, mjue kwamba you are right to picket under Article 37, peaceful demonstration, unarmed, like we did in Machakos. And the police were there escorting us. In fact, the OCS huko, I wish I knew his name, alitoka akanisalute. Akaniambia sisi hatuna uwezo, hatuna ubaya, piteni, fanyeni peaceful demonstration. I don't think Kenyans after destroying anybody's property. And in a situation like we are in, Gaucho, the Speaker of the Bunge la Wananchi, ambieni watu wetu, mtu asiwe na, kama if you believe in the change you are looking for, don't believe in violence. Gaucho mwenyewe ameumia. You can't achieve anything through violence. You can't. Ketini chini. And in fact, we have not met to plan what is happening. I saw my friend Raila ameannounce tutarudi huko Wednesday. Hatujaonana, lakini ametuma salamu zake, tumeongea kwa simu. I told him I'm coming to see my brother George. Tutaenda tuongee, tuone the next thing. But we must, one thing we must, and I repeat, avoid violence.
Amen.
Avoid violence.
Amen.
If you are to look at the Arab Spring na kwingineko where they brought change, they were not violent. They were not violent. You can achieve a lot. The message from Machakos was very powerful. Very powerful. Mimi I was demonstrating, I was moving there. In fact, I wonder, I think kabla tuende Kenya hiyo ya Gaucho na ya George, kabla tu, ngoja kwanza ni march through Ukambani. Wacha ni march. I liked it. So that everybody will see that this is time for real change. But having said that, we will consider, we will give directions on the next lines of action, guided only by the fact we love this nation. We love our country. Hatuna chuki na mtu, tuna chuki na maovu. Na hapa tulivyo watu wana njaa. Nina njaa, hata karanga siwezi. Si ndio? Wananchi wanaimba hivyo. Lakini mtu hata simama aone maovu yakiendelea without saying it. We really need to. I just want to say in the media, I think I picked that and I saw an editorial in one of the daily papers today. If a national leader can stand up, because we are dealing with these taxation measures which are punitive beyond imagination, na mtu asimame pale kiongozi katika bunge na aseme tulihonga watu, yaani anakubali tumeonga, tumeonga huyu fulani, mwingine aende ng'ambo, mwingine asema ni mgonjwa na sio mgonjwa, ameenda kwa bibi yake, wengine watoroke, yaani unasema mlihonga, and that goes unpunished. Yaani ni kusema kwamba kama hiyo inafanyika kwa bunge, basi tumehalalisha mambo ya hongo. And therefore, honestly, if a party takes a position, four-line whip, and then you go against it, listen, 4 years ni kitu kidogo, imebaki 4 years. Now, one of the things we shall be petitioning Kenyans, after 1 year, you can be recalled. You can be recalled after 1 year. Mwezi mmoja si unaisha, mwaka mmoja unaisha August. Mapetition Kenya hii kwa wabunge ambao waliumiza watu yao na punitive taxes, they will be recalled from everywhere, even from UDA. Utaona. Utashangaa, Wakenya wamechoka. Si punda jamani wamechoka. People will be recalled. And so Sitaki niongee sana beyond that. Pastor George, I respect that we are before an altar na tumefanya oversight. Naomba sasa hii oversight inaonyesha pia kwamba kuna umuhimu tusonge namna hiyo. Kuna umuhimu mujenge jengo kubwa, and from here go out to the rest of the country. Pastor George, usiwe mtu wa Utawala peke yake. From this place, go out. I can tell you I've been to Nigeria with this brother. I went gone out there to pray, to look for prayers because tuna wagonjwa. Naenda kuomba. And God is everywhere. And I know he's properly inspired. So go out. You know, Kenya used to be said to be the springboard for the outreach of the gospel across the African continent. Lakini tumewachwa na Nigeria mbali sana. Look at the congregations. Pastor Manyuru hapa anajaribu. Hapa Manyuru. Si ndio? Na yeye pia ajenge. Tutaka watu watoke kwa mahema hiyo, ajenge and go everywhere. There are still unreached communities in this country. Yeah, go out there. So vile mama mzazi ulituambia kwa hapa kwa audience, na yeye alikupokea nyumbani ukiwa mahututi or very sick, and God brought you back to the city. Move out of this city also. If I hear vile ulisema kwamba Kalonzo atoke huko Ukambani na ukaaddress hao wabunge, na mimi George nakwambia toka Utawala. Si ndio? Jipambe utoke Utawala. Usipotuona tena fourth time, we come here when we are doing 10th anniversary. Tuje tuone umefika kiwango gapi. But I think the 5th anniversary is good. Fifth anniversary will be coming to give you marching orders. By that time we hope you'll have done na mimi sina kanisa hapa sio kwa Kalonzo jameni. Hili ni kanisa la Mwenyezi Mungu. And Pastor George is a friend. He has stood with me in very many difficult situations. He has prayed with us, with the family, and we thank God for the gift that he has put in you. But next time, I give you now, when you are given power to go and read and do certain things, I want to give Pastor George this very clear instruction. When you next see me at this congregation, never preach about me. Never say he's good or he's not good. I'm coming before God. Let us all reflect on that. Never make me a subject of your sermons again. Leo ndio mwisho. Si namna hiyo? You may even have prophecies. You may have prophecies here and there. And prophecies by their very nature can be also very, very divisive, very controversial. Look for me at the corner and tell me. And the Bible teaches also to test every spirit. I'm telling you as a practicing Christian, yeah, I test some of the spirits. Finally, chairman wa jamii ya Wakamba hapa, nakuheshimu sana, lakini mjue kwamba hiyo sasa ati Kamba National Alliance ya Wakamba hiyo haitufikishi kuvuka Jordan. Hiyo haitufikishi. Chairman uko hapa, chairman wa Wiper, hiyo haitufikishi. Kama tutakutana, tunakutana usiku usiku bila kuambia wengine tumekutana, bila kusema you want this sitting. Tutafanya marekebisho. Unaona, because of the fact that this National Wiper Democratic Movement cannot be a Kamba party. Get out of that. The county women representative wa Kisii ni Wiper member. The member for Bobasi in Kisii ni wa Wiper. Member for Dadaab huko upande wa mpakani ni wa Wiper. Let us not tribalize Wiper. Taita Taveta, out of the four members of parliament, out of four, watatu ni wa Wiper. Mheshimiwa Muthoni, I thank God for you. Mkikuyu halisi amechaguliwa na tikiti ya Wiper. Bado mnataka munione tuongee Kikamba? Lakini nitawaona.
Nitawaona because you are citizens. So that's a way we need to move as we move forward. Lakini na nyinyi kina Musangi na kina mama ya Juliana, na nyinyi na wale wengine kina wale walichaguliwa Muthoni, we need to reorganize the city of Nairobi for Wiper and for Azimio. Hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo. We reorganize because it is important. Hatuwezi kwenda pale if we do the good old things the same way and expect different results and doing it the same way, haiwezekani. With those words, nataka pia nipeane salamu za kijana mjumbe Babu Owino. A tough fighter. Kijana haogopi huyo. Haogopi. Amenipigia simu tukaongea kama vile pia amezungumza, and when we had the battle of Pipeline, kumbukeni karibu Raila auawe kwa because they didn't want us to cross that road. What is it? This road here, Outer Ring Road. Walikataa kabisa. Na watu wa Pipeline wakawa watu wa ajabu. Naona kina mama atoa maji kwa fourth floor, sixth floor, wanatusaidia tusikufe na tear gas. That was an amazing spirit of commitment. If we had crossed into Embakasi East, they didn't want, because they knew Embakasi East sio mchezo. So where there is solid leadership at the level of the member of parliament, you get good results. Particularly this time, and it's no competition time between our members of parliament, but we need to get that level of commitment and outspokenness and being focused on what you need to do as a member of parliament. Kwa hivyo hapa, mimi nitasema hapa, I don't want to hear anybody bad-mouthing Gaucho. The sacrifice he has given. And if you live in this country, you go and bad-mouth other people, but not Gaucho. Tafadhali. And let us all stand together tusonge mbele. Vile vile, I know Babu, and I know that if there are commitments he made, he has to honor those commitments to the people of his constituency. Karani ninamsifu. We campaigned for that Karani man. Initially, in fact, I also withdrew a Wiper candidate, if you remember, a young man from Kisii, so that Karani can win. And he did well to win. And thank you for also mwambie asante for making those commitments work. Kwa hivyo tutoke hapa na roho safi, roho ya ushindi. Lakini hapa mkisema Raila, Kalonzo, Martha Karua, msirudi nyuma. Na nyinyi msirudi nyuma. Si ndio? Nyinyi msirudi nyuma. Because, and I don't want to use the word revolution because it scares people. Where revolutions happen, first of all, they begin in quiet places. And they are people-led. This is why I spoke to Raila na tusema Kisii tumewapa number one of what happened on Friday. I'm telling you, Kisii number one. You know why? There was no national leader there. Hakukuwa Raila. Kalonzo huyo ako Ukambani, Martha uko huko upande wa Kirinyaga. Wakisii walitoka wenyewe, tuwapigie makofi. Kwa hivyo naheshimu hawa korera zangu sana, nawaheshimu. So with those words, hata Babu amenituma, kuna ile ametuma PA na kuna ile alisema niongezewe. Si unaona ako pamoja kabisa na sisi. So I'm going to mention, I think, I don't know what you want us to do, Jessica, because we don't want to take a lot of time to tukusanye the eh? Ako na list, wacha nisome list, nipatie ile miwani yangu tena. Pesa. Thank you. Sasa ni wakati tusaidie kanisa iinuke, so it becomes a springboard out of Utawala out there.
I know there's also another congregation, End Time something, niliona. We are all worshiping God and there's no competition. Sasa sikilizeni. Babu Owino ameniongezea 50,000. Anastasia Mutevu ametoa 5,000. Mheshimiwa Kie 5,000. Hizi zote wameniongezea mjue. Haya, Honorable Kasioka 5,000. Ehe. Honorable Musangi 5,000. Ehe. Honorable Sera wa Makueni ametumana 5,000. Hata yuko hapa ametumana. Honorable Justus Mwanzia Kimakio Kalonzoni how do you tear gas achieve justice? And all he was trying to do is to say, allow these young demonstrators who are exercising their constitutional rights to get out of jail. Doesn't help. Doesn't help, and you cannot stop. In fact, the more you keep them in jail, the more you are telling Kenyans to come out and protest even more. So people need to be level-headed about these things. Usiwe na uhasama wa aina hiyo, kurudisha nchi nyuma nyuma, impossible taxes, mambo kama haya. Asante. Yes, ametumwa Nyatika. Nyatika ama Nyandika? Nyandika. 10,000. Alimtuma huyo mama ambaye anafanya kwa ofisi yake. God bless you. Na amemsindikiza na mia.